Mimi leo nimejionea jamii ya Western, na nyinyi msitutenge. Mkisema Western mnasahau sisi ni Wakisii na nyinyi, sisi na nyinyi ni watu moja. Jamii ya Western leo imeonyesha umoja wa Kenya. Na mimi nashindwa. Unajua Western, ukiona Papa wa Roma, ukiona Musalia Mudavadi, ukiona Wycliffe Oparanya, ukiona Lusaka, ukiona wabunge wote wameshikana pamoja, hiyo ndio inaitwa Western Unity. Mtu hawezi kuwa anaambia nyinyi juu ya unity na anatembea peke yake. Anatembea peke yake kama mlingoti. Una sera, unatembea peke yako. Unatembea peke yako kila mahali, hausikizani hata na msaidizi wako, hakuna rafiki yako, unaanza kutuambia Western Unity. Unaanza kutuambia sijui uko na movement. Unaanza kutuambia sijui uko na nini ya kutengeneza. Kwani movement inatengenezwa kwa bedroom yako? Movement inatengenezwa hapa Sirisia. Mahali Weta yuko, mahali Oparanya yuko, mahali wabunge wote wako. Sio mtu ukuja hapa kutuambia sijui unajua mimi nataka tupange Western sijui nini. Unaongea kama unagombana, unaongea kama uko na hasira. Wewe utaweza nini kama Weta hajasema? Wewe utaweza nini kama Oparanya hajasema? Wewe utaweza nini kama Mudavadi hajasema? Tunakuambia bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa.
Tuendelee kushikana ama tusiendelee? Iko shida Oparanya akishikana na Weta? Sisi ni watu wa moja ama namna gani? Raundi hii hakuna yule ataweka kitu katikati ya Mluya ama namna gani?
Lakini katika hiyo sherehe tulikuwa nayo jana, tulikuwa pia na spika wetu Moses Wetangula. Alikuja kule na sisi kama viongozi kutoka eneo hili la Waluhya tumeamua tufanye kazi pamoja. Hiyo ni kitu ya maana sana kama sisi tunataka tuheshimike katika Kenya hii mpaka tufanye kazi. Hii mambo ya matusi, nasikia matusi hapa na pale, haisaidii sisi. Ukiwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi ambao unatusi wengine.
Mumesema William Ruto ni term ngapi? Ati William Ruto ni term ngapi? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Ni hapo ili tuwaambie wale ambao wanatuletea siasa ya ukabila, wale wanatuletea siasa za chuki, siasa za uchochezi, Wakenya kutoka hapa Mlima Elgon, Western Kenya, kwenda Mlima Kenya, kwenda Bahari la Hindi, kwenda Lake Victoria, Lake Turkana, mpaka Northern Kenya. Tumeamua sisi wote kama Wakenya hatutatenganishwa na siasa za chuki, ukabila na uchochezi. Kweli si kweli?
Kuna wengine wanakaa kule Nairobi. Wakati walikuwa kwa viti kubwa, walikuwa hawakumbuki kuna jamii inaitwa Mluya. Walikuwa wanasema kwamba hao Waluhya wapatie tu chakula peke yake, wanashiba, ati wanatosheka, wanaacha kuongea. Wakati wamepoteza kazi, wameanza kusema maneno sijui cousins. Sijui wameanza kusema sijui sisi sasa tushikane pamoja, sijui sisi cousins. Alafu na kuanza kutuambia sijui oh one time, ujinga bure kabisa. Wewe ukiangalia ule mtu, uangalie ile sura yake. Ile sura inakaa kukuwa mtu ya rais. Wewe ukiangalia ule mtu, hata vile anatembea, hata vile anavaa, hata vile anakaa, hata ukimpea mahindi anakula hivi. Ule ni mtu anakaa kukuwa rais kweli tafadhali? Ule mtu anakaa kukuwa rais?
Ule mtu tunamwambia uwi uwi. Hapa Western leo tunamtangazia Western imesema ni two term. Western mnasemaje? Western mnasemaje? Western mnasemaje? Sisi tunaambia yule mkabila, uwezi kuwa unazunguka mlima moja. Kuja Western ujue kuna mlima inaitwa Mount Elgon. Uwezi kuwa unazunguka kwa kijiji moja na kutembeleana kwa maboma na yule jamaa watermelon, ati mnatembeleana leo kwa boma, amuna sera, amutoi pesa, amuchangii wa mama, amuchangii wazee, amutembei Western. Kazi yenu ni kuzunguka zunguka hapa kutusitusi watu. Tunawaambia namna gani? Tunawaambia namna gani? Sasa mi nataka niwaulize swali, na nyinyi kazi yenu mtakuwa mnajibu mkabila. Mtakuwa mnajibu namna gani? Mtakuwa mnajibu namna gani? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani hawezi chaguliwa mahali? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani aheshimu rais? Ni nani hamtaki akuje hapa Western? Ni nani nyinyi sasa munataka akuje hapa Western? Ni nani mnataka akuje? Hebu nione mikono ya William Ruto. Ruto, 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 Ruto. Na sasa Ruto akimaliza yake, Ruto akimaliza yake, wanaume wamezaliwa Western. Wanaume wamezaliwa Western. There has never been a time when Western is united than this time. Miaka ni 7 peke yake William atamaliza aende. Hapa hii sehemu wanaume wameshikana. Mujipange vizuri. Sehemu hii ya kwetu Western hapa, na mnajua majirani wetu sasa mnaona ni kipindi cha lala salama. Sasa iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Si majirani, kipindi ni cha lala salama. Na sisi tumewashikilia miaka yote na tutaendelea kuwashikilia katika kipindi cha lala salama. Tukimaliza kufunika blanketi, tukimaliza kufunika blanketi na tuzime stima na tufunge mlango. Sasa Western na Nyanza na Rift Valley na Kenya mzima tunasema viongozi utatoka, kiongozi wa nchi atatoka hii sehemu ya Western. Nani? Nani? Sasa ukituona hapa sisi sio wajinga, tumejipanga. Na unajua hata yeye miaka zinasonga songa, na yeye akimaliza, kwani mnafikiria mimi siwezi kuwa rais? Akina nani wanapenda Osoro? Akina nani wanapenda Osoro? Akina nani wanapenda Osoro? Haya.
Western wakati huu, Western wakati huu sisi tumeamua chini ya viongozi wetu. Si mumeona Oparanya hapa? Kakamega yote iko hapa. Vihiga iko hapa. Busia iko hapa. Bungoma si ndio hii? Mtu akifika Sirisia, si amemaliza Bungoma? Sasa sisi tunatuma ujumbe kupita kwa majority leader wetu, ukirudi, kupita kwa speaker, kupita kwa Oparanya, ya kwamba sisi hapa chini kura yetu ni moja. Na kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kura ni ya William Ruto. Wale wengine wanaongea maneno yao, wajue sisi yetu tushafunga, tushamaliza mambo ya kupiga kura. Kura ni ya William Samoei Ruto. Nione kwa mkono, nione kwa mkono.
Mimi watu wetu, unajua nasikianga Papa wa Roma akiwaambia my people our people, we have decided as Western people that after William Ruto, the presidency of the Kenyan nation will come to West Kenya. Mumeamua mjaamua? Hiyo ndio my people, our people. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndiye majority leader wa Kenya kutoka ile mlima ingine? Si mimi ni mtu ya mkono ya William Ruto? Na huyu papa wa Roma kwa bunge, huyu papa wa mchunge kama maziwa ikiwa jikoni, mchunge papa wa Roma. Ndio sitaki kusikia hako kamtu kafupi meno chafu kakileta maneno machafu kwa papa wa Roma, sababu mimi naangalia, nikiangalia hapo mbele naona huyu papa wa Roma, Western mkishikana vile mmeshikana, hii kiti ya urais itatembea hapa Western Kenya, na naona itakuja hapa Bungoma. Ije isije, ije isije, ije isije. Kwa hivyo mnasema nijipange na papa wa Roma, nikae hapo kama majority leader yake, na akipanda na mimi nipande, tutembee pamoja, tutoke pale bottom twende up. Sio mambo ya bottom up ndio imetuleta hapa.
Haya, ya pili saa hii ni Mheshimiwa John Makali, jirani yangu. Karibu mheshimiwa.
Bandu basirya mulembe mulembe mulembe. Hey, bandu besirya murureza mwezi mwazima Papa Roma, mwazima William Ruto na Waluke na Waluke. Hebu nione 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 nione. Asante, asante. Kwanza mimi kama jirani yenyu naleta salamu kutoka Makandui. Kuendele kukola maendeleo mukaendelea ta. Tuendelee na kwa mano Kanduyi.
Check, check, check.
William Ruto na William Ruto Makali, viongozi hao wote tuendelee na maendeleo. No mundu mangali watu wagawanyike kwa misingi ya kitabia. Nikisema wale wanasema ukabila, sema rifa. Wale wanasema ukabila, wale wanasema uchochezi, wale wanasema unione mikono ya Papa wa Roma. Asante, asante. Nikimalizia kuleta salamu za seneta wetu mchapakazi, mnamjua Seneta David Wafula Wakoli. Ametoka ng'ambo, amefika Nairobi, ameshindwa kufika hapa, lakini amesema nilete salamu. Wangapi wanakubali salamu ya seneta? Nikisema pia Seneta Wakoli, mnasema two term. Seneta Wakoli amenipatia shilingi 100,000, nataka kuleta hapa. Mimi pia kwa niaba ya Kanduyi na kwa niaba ya urafiki yangu chama yangu natoa shilingi 100,000 kusaidia wakina mama. Asanteni sana.
Nataka niambie wale nimeona wanajipea shughuli ya kufanya takrimu ya pesa ambazo tunachangisha. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na wa Kenya, ili tuwatoe pale bottom waende, ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. Hivyo ndivyo mmesema. Nimeona wale wachochezi, wale wa kabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana sera, sababu hawajaelewa sera yetu ile ya bottom up. Wako na kisirani na kazi ya empowerment. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tutumie pesa na nyinyi ama tuende tukanunua mahoteli? Unajua kuna wengine Walipewa kazi kubwa kubwa Kenya. Wakati mtu amepewa kazi kubwa, tukamwambia ajenda ya Kenya Kwanza ni ya bottom up. Yeye akafikiria bottom up ni kujiinua yeye, bibi yake na vijana wake wawili. Akaenda kununua mahoteli Nyeri, akanunua ingine Mombasa, ingine Nairobi, na sasa ati ndiye anatusomea. Anatuuliza tutatoa pesa wapi? Pesa sio yako, sio ya bibi yako, sio ya vijana wako. Pesa ni zetu, na ni zetu na hawa wananchi, na tutazitumia na hawa wananchi wetu. Wameze wembe wasimeze? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuambie William Ruto aendelee, aendelee na empowerment, aendelee na kujenga masoko, aendelee na kuunganisha stima na kujenga barabara na kuinua mama mboga na kuinua vijana wa bodaboda ili Kenya isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Na aunganishe Kenya ili amalize yake 10 bila breaks. Kweli si kweli? Mumesema ni kazi bila breaks na 10 bila breaks. Two term. Amalize. Tujipange na Papa wa Roma na wale viongozi wengine ili tusongeshe Kenya mbele. Bungoma, mko tayari? Mko tayari? Hebu nione yako tayari. Tutam, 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 tutam.
Mnapenda huyu? Mimi watu ya Bungoma na wacha neno moja. Chungeni mtu anaitwa Moses Masika Wetangula. Mimi nataka turudie hiyo mpaka ile adui ule ako hapa. Hapo, si mnajua adui mwingine iko hapa Trans Nzoia? Anatembea tembea kiolela. Tumwambie shetani afanye nini? Sisi tunatambua Moses Masika Wetangula. Akija hapa mnasema Moses Wetangula. Hebu turudie, naona mmeshika darasa vizuri. Moses Masika anatosha, atoshi? Aendelee mbele, apeleke Kenya mbele. William Ruto akimaliza, kwani kuna Kalenjin hawezi kuona ile maneno Wetangula amefanya? Si tuko na macho? Kapkuko otinye konyek anan motinye? Otinye? Moribe chichi ambao ribwo ine kijana yanda nekile ine Bishop Dinbas. Makararan sekenam kapkuko ak keng'ololchi yeah. Kolele mekshindu shitit anan ne? Komametoiwech ng'al chemengech chobo lolet. Sasa wacha niite kwa sababu speaker ako na kazi mingi, anaenda empowerment, aende mazishi. Na tungependa tumsikize, lakini speaker lazima tukujenge. Si ndio? Sisi Kalenjin tunaamini huwezi kujitayarisha mpaka utayarishwe. Ama namna gani? Si tumeprepare yeye? Mnamwambia asaidie William Ruto ama apige kona? Asaidie yeye. Aangalie mbele. Na baadaye, unajua hesabu si ni hapa hapa tu. Si tumeleta imefika karibu Bungoma. Yaani atashindwa yeye. Na amejenga nyumba sasa siku hizi kutokea mwezi wa 8 sisi tunaishi tu kwake hapa. Watu ya Bungoma mnasema namna gani? Wapi mkono ya President William Ruto hapa? Wapi mkono ya Weta?